Sakata la mastaa wa Bongo Flava kuomba msamaha kwa mashabiki zao limezidi kutoa kasi zaidi mara baada ya ambaye hata hamkumtarajia ameweza kutoa tuseme kama kipress hivi akiwa kwenye gari lake kuwaomba mashabiki zake msamaha. Karibu sana PMTV2, jina langu ni Teddy Allen, tuungane mwanzo mpaka mwisho kwa hiki kinachoenda kutokea. Huyu si mwingine ni msanii Harmorapa. Harmorapa bwana ameweza kuja na muundo kama vile alivyokuwa sasa kwamba anamkubali Harmonize na nini, kwa naye mwenyewe amepiga unyamwezi wake kwenye meno, lakini pia Kiingereza kilikuwa kingi sana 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 wakati anasema kwamba anaomba mashabiki zake msamaha, kwamba yeye bila mashabiki hakuna kinachoendelea, yeye bila mashabiki kazi zake hazitoboi. Najua sasa hivi utakuwa unajiuliza ni kazi gani ambazo Harmorapa anadhani kwamba bila mashabiki hawezi kutoboa. Nikukumbushe kwamba Harmorapa ni mchekeshaji, lakini pia anafanya muziki ambao tuseme kama ndo unamuingizia pesa sasa hivi na vitu kama vile, lakini kwa muundo wake pia role model wake akiwa ni Harmonize, basi huo nao ni moja ya muonekano ambao unaweza ukampa umaarufu na kufanya Watanzania wateke attention sana kumsikiliza au kumtupia macho. Sasa hebu tuandikia maoni yako hapo kuhusiana na muonekano wa Harmorapa, lakini pia sio tu muonekano bali hata huo msamaha ulivyoombwa kwa hiyo lugha. Je, mtazamaji umeielewa? Asante sana kwa PMBet. Jina langu ni Teddy Allen, mpaka wakati mwingine, kwa heri.